Thank you so much, Your Excellency. And
Last year, around this period, we had a similar scenario. And I believe this time we'll conclude so that we don't have a situation where every April, it means that this problem comes with the onset of long rain. After wider consultation with key duty bearers or key stakeholders here, we have agreed that we suspend learning from today. However, the school management will consult with your parents. I think you'll start traveling tomorrow. And Madam Principal, no girl should leave this school unaccompanied by a parent or a guardian. Yes, let the guardians or parents come for them. Now, we have tentatively agreed that we will stay home until 2nd of May. We will resume on 2nd of May. Yeah, the rest, yeah, those will close normally.
It's in the interest of the child and interest of our school. We would want our children to learn in a safe and clean environment, and we also would not want them to miss their lessons for a long time. And so we've agreed that we are going to suspend learning for some time as we address the key issues that we strongly believe have led us to this.
Watoto tayari 559 hawako shule, wamechukuliwa na wazazi, na wengine 1500 wako hapa, na situation sio ya kawaida. Ndio tunasema ya kwamba task force ifomiwe mara moja, a special task force kuangalia zile shida zenye ziko kwa hii shule, lakini mara moja watoto wote wachukuliwe na wazazi waende nyumbani. Na tunaomba county government, tuko hapa na chief officer, wazazi hawana pesa mingi, tunaomba ya kwamba wa extend an olive hand hapo kwa hospitali ya Kakamega, wakuwe na ward yenye wazazi hawatalipa watoto wao kutibiwa. Na hata hapa tuko na Mukumu Hospital, tunaomba watusaidie wazazi wanapochukua watoto wao.
What has happened in Mukumu, this is not the first time. It happened last year, the same pattern. You are from the media, you are the same ones who reported. It has repeated itself. Very regrettable. I am here with the Directorate of Quality Assurance. They investigated the issue last year, made findings, made recommendations, but those findings were not acted upon. And this is why this has recurred. In short, I'm saying it is failure of the administration.
We took some action basically to establish the root cause of this strange illness. Some samples were taken to our KEMRI laboratory for investigations. As at now, we are still waiting for the culture results so that we can establish the root cause, especially getting the medical cause of the situation here. Mwito wangu kwa wazazi, wanafunzi wakitoka hapa waende hospitali, kwa sababu kile kisa ambacho kilitendeka siku ya tarehe 29, mzazi alichukua mwanafunzi hapa akaenda naye nyumbani na hatujui kama alipelekwa hospitali mara moja. So mwito wangu ni kwamba wale wanafunzi wote ambao tunawa release leo waende hospitali, na sisi kama kaunti tuko tayari kuwashughulikia. Si vizuri wanafunzi watoke hapa waende nyumbani. Kama kuna mwanafunzi ambaye hajihisi vizuri, ni vyema mahali pa kufika kwanza ni hospitali na sio nyumbani. Hiyo ndio mwito wetu kwa wazazi, kwa sababu lazima tuweke maisha ya wanafunzi wetu mbele, ndiposa tukaamua ya kwamba ni vema wanafunzi waende nyumbani.